Taarifa fupi kuhusiana na huu mradi kwamba tuliweza kuzipokea fedha za mradi huu tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2024. Jumla mradi una thamani ya shilingi milioni 139 na laki 4. Katika fedha hizi milioni 125 ni kwa ajili ya vyumba vitano vya madarasa na milioni 14 na laki 4 ni kwa ajili ya matundu 8 ya choo. Mpaka sasa mradi huu umegharimu shilingi milioni 110 laki 474 471 na senti 49. Fedha zilizobaki kwa ajili ya ukamilishaji ni shilingi milioni 28 laki 925 528 na senti 51. Kama mnavyoweza kuona, mradi upo katika hatua ya ukamilishaji. Vifaa vyote vya ujenzi vyote viko hapa site na mafundi wanaendelea na kazi. Kwa maana nyingine tena naendelea kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi muhimu kama huu. Lakini pia tunawashukuru na wadau wote akiwemo mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Daktari Tulia Ackson kwa kuendelea kupigania maendeleo ya jimbo lake, lakini pia viongozi wote wa halmashauri kuanzia Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na watendaji kazi wote ambao wanatusaidia kusimamia huu mradi.
Tumefarijika, lakini pia na sisi tunawapongeza kwanza nyie kwa kuendelea kusimamia mradi. Tunaona madarasa yamejengwa kwa kiwango kizuri. Ukiangalia tofali zimewekwa hapo, zimelazwa. Kwa hiyo tunaamini madarasa ni mazuri. Kwa hiyo tumpongeze mkurugenzi wetu wa jiji, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya kwa namna wanavyoshirikiana pia kwa ujumla. Lakini tunampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo mtoa pesa kwa jambo hili kubwa. Hatuwezi kumsahau mbunge kwa sababu naye anapush maendeleo haya kwenye jimbo lake. Kwa sisi kama kamati ya siasa, dhamira yetu ni kuja kuona kwamba tukiambiwa kuna jambo linafanyika sehemu, tuwe tuna uhakika kwamba lile jambo tunalifahamu, hata sisi kamati ya siasa tumelithibitisha kweli linaendelea. Kwa hiyo tunawapongeza, tuendelee kuwatia moyo kwamba kamati ya siasa itaendelea kufuatilia, lakini endeleeni kufanya. Tumeona tumemtaja diwani hapa, diwani pia tunakupongeza na kamati yako ya siasa ya kata kwa kazi nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya kwa kushirikiana kwa pamoja na kamati ya maendeleo. Tunawapongeza watumishi wote kwa ujumla, walimu wa shule hii, sababu tunajua jambo hili lina wengi. Mnaendelea kushauriana, kushirikishana ili muendelee kuleta maendeleo kwenye shule hii, lakini kwenye kata hii ya Iwambi. Baada ya kusema hayo, ndugu zetu, sisi tuna miradi mingi tunaendelea, na sisi majukumu yetu tutayafanya baadaye. Asanteni sana.
Barabara hii ina gharama za shilingi milioni 4.5 ambayo ina jumla kilomita 3.5, na mradi huu ulianza tarehe 21 mwezi wa 11 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 19 mwezi wa pili 2025. Na mkandarasi ashatoa advance payment ambayo ilikuwa ni bilioni 3.2, lakini pia ishaomba malipo installment ya pili ambayo kwenye process, nadhani siku si nyingi atakuja kulipwa. Kazi ambazo zitafanyika hapa nadhani barabara ya lami kuanzia chini mpaka juu, lakini pia itakuwa na alama za barabarani, itakuwa na taa, itakuwa na eneo la watembea kwa miguu. Na kazi ambazo zishafanyika kama tulivyoona, ameshaanza kuchimba kwa ajili ya kutengeneza msingi wa barabara na excavator iko kule chini inaendelea na kazi. Akishamaliza kuchimba grade itaingia, lakini pia karavati ashaanza kutengeneza kama tukiona pale kule, pia anaanza kutengeneza karavati.
21 katika bilioni 21 ndio kapewa bilioni 3.2 kwa jumla miradi yote, barabara zote.
Kwa hiyo barabara zote amepewa mkandarasi mmoja.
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 Hii ilikuwa ni package moja ambayo alishinda mkandarasi mmoja. Kwa sababu ilikuwa inatangazwa kwa package. Kwa hiyo akashinda mkandarasi ambaye ni C, ambaye thamani yake ndio
Kwa hiyo kwa barabara hii ndio mnapiga hesabu kama amepewa bilioni 3.2.
Yaani maana kwa mradi mzima ambao una barabara tano
mradi mzima ambao una bilioni 21.
Mradi mzima.
una bilioni 20, una bilioni 21 ambao una barabara tano pamoja na excavator.
Kwa hiyo ndo kapewa hiyo tu.
Katika bilioni 21 kapewa lingine moja kalisahau mwenyekiti na zamani, mimi mjumbe wa kamati ya siasa.
Kwa barabara.
Alikuwa anasuasua huyu jamaa, ikabidi tuingie kati, mimi nikapambana naye na usho mbunge akaja akatoa nguvu. Ikabidi sio wao watoke toka China kuja kukaa tukafanya naye kikao. Ndio asidi ya kuongeza nguvu kwa sababu na hela alikuwa amezihamisha. Baada ya kulipwa hizi hela akazitoa kwenye miradi mingine. Kwa hiyo tukabanana naye, baada ya siku ya tatu akarudisha hela na kazi ndio imekuwa katika spidi ambayo inaonekana sasa hivi. Na Jana tumepata trela lingine jipya ambayo tumemwelekeza alipeleke kwenye barabara ya Itezi kule.
Sasa wao kwa sababu wana miradi sehemu zingine wakawa wana delay makusudi huku. Fedha wanazolipwa maeneo mengine wanapeleka kwenye maeneo mengine. Wakiambiwa wana delay. Huyu ambaye yuko hapa ndio CEO, yani kiongozi wa hapa, alikuwa akielezwa anachukulia kama kawaida. Sasa baadaye ndio maana serikali ikaamua sasa ku take more powerful, yani kaamua kuchukua nguvu zaidi. Alikuwa meya, alikuwa ofisi ya mkuu wa wilaya, alikuwa nani? Tafuta. Baada ya kuona kila anapoambiwa yeye anapiga huyu hapa. Akamwambia sasa tunamtaka na kiongozi wako. Ni nani anaweza kuwa na mandate ya kuhakikisha fedha zinafanya nini? Zinatoka. Na kwa sababu mmelipwa, kwa nini kazi haiendi vile inavyotakiwa?
Kwanza mradi mpaka kwamba kila kitu kiwe sawa sawa, na huwa wanakuja wanafanya vikao mpaka kwenye kata, kwenye nini, na hawakubali kabisa kuona tofauti yote kwenye mradi inatokea, huwa wanakubali hata wako hata kuhamisha miradi yao. Kwa tulikuwa uangalifu sana kwenye hilo swala. Imefanyika vizuri, ambao walistahili kulipwa wamelipwa tayari.
Kwa hiyo spidi ya mkandarasi hiyo ni spidi kubwa. Hiyo ni spidi kubwa ili unaofika Kifuku tukirudi tena hizi zitakuwa tope. Barabara hizi zikiwa tope maana yake tutakuwa tunaonekana kwa kipindi hiki hamna tulichofanya. Na kama anasema ameza mwezi wa pili, mwezi wa pili nafikiri sio mbali. Kwa hiyo ni kumeendelea kumsimamia nyie kama TARURA vizuri ili miradi hii iende kwa wakati. Tukitimiza hiyo, sisi tunaelekea kwenye mnafahamu. Tunaelekea kwenye mambo ya uchaguzi, tunatakiwa tuambie watu tumelianzisha jambo hili, tumelikamilisha.
Kwa miradi iliyo kwenye fungu la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo utekelezaji wake tayari umeshaanza ni kama ifuatavyo: barabara yenye urefu wa kilomita 12.3, mitaro ya maji ya mvua kwa maana mtaro wa maji ya mvua wa Nzovwe na mradi wa maji ya mvua, mradi wa mtaro wa maji ya mvua wa Iyela yenye jumla ya kilomita 6.45. Maendeleo ya mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa tayari uchimbaji wa mtaro wa Nzovwe umeanza, ambapo uchimbaji huo ulikamilika, kazi ya ujenzi wa mtaro huu ikaanza mara moja kwa kutumia zege lililo na nondo kwa maana ya reinforced concrete, hasa kwenye maeneo ya mtaro ambayo mtaro upo karibu na kuta za nyumba za wananchi, na pia kuna baadhi ya maeneo huu mtaro utajengwa kwa kutumia mawe na saruji. Pamoja na hayo, kuna baadhi ya maeneo mtaro huu wa Nzovwe unapita karibu na maeneo ya barabara, hivyo kuna mjadala wa wataalamu unaendelea kuangalia namna gani kwa maeneo hayo mtaro huu kufunikwa ili kulinda usalama wa wananchi. Faida ya mtaro za maji ya mvua Nzovwe. Faida kubwa inayotokana na ujenzi wa mtaro huu ni kudhibiti mafuriko yanayotokana na mvua za kipindi cha masika. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili kipindi cha mvua mara nyingi na maji mengi sana. Ndio maana serikali ikaona umuhimu sasa wa kuanzisha mradi ili angalau kudhibiti mafuriko ambayo yanatokana na mvua.
Kufuatilia mafuriko wanayoyapata. Lakini kama tunavyosema, Mheshimiwa Rais ametoa fedha, tunamshukuru. Lakini pia mbunge naye amelisukuma kwa sababu hili jambo liko kwenye package moja. Kwa hiyo tukiwashukuru, maana tunawashukuru kwa miradi yote ya TACTIC. Kwa jambo hili, sio kila kamradi. Mambo yote ya TACTIC haya, mradi wote mzima, kama mbunge ana nguvu yake, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha. Tunashukuru viongozi wa serikali kwa kuendelea kusimamia kwa karibu.
Huu mradi mwanzoni tulikuwa tumeutangaza kwa ajili ya kupata wadau wa kujenga, kwa maana kama contractor. Ikaonekana gharama ya ufundi peke yake kuondoa vifaa wa gharama ya chini ambayo ilikuwa ni musi ilikuwa ni milioni 100. Tukaona gharama ni kubwa, ikabidi turudi sasa kama halmashauri kukaa na kujadili tena upya kutangaza sasa kuigawa katika portion kujenga kwa force account. Na baada ya kuweka katika force account tukapata kwa milioni 52 gharama ya ufundi badala ya 100. Na kwa maana hiyo tukawa tumeweza kuweza kusave shilingi milioni 47. Kwa hiyo tukaendelea na hii kazi ya ujenzi na kazi tukaigawa katika portion 6 tofauti. Kuna watu wa tiles, kuna watu wa milango, kuna watu wa roof, kuna watu wa rangi. Kwa hiyo tuligawa katika maeneo tofauti. Katika maeneo haya yote sasa yakatuletea milioni 52. Kwa hiyo tukawa tuendelee nayo. Na kazi imeendelea kufanyika, lakini sasa hivi kazi zilizobaki mpaka tarehe 20 mwezi huu tutategemea itakuwa imeshakamilika. Kwa sababu kazi zilizobaki ni ndogo, za siku 7 itakuwa imeshakamilika au 8. Sasa mradi ukiangalia ni kama umechukua muda mrefu hivi, lakini kulikuwa na shida kubwa tatu kubwa. Moja ilikuwa ni fedha hizi zilikuwa ni baka. Tulitengeneza kama mwezi wa 6 kama hivi kipindi hiki. Kwa hiyo ikaja kuchelewa kufunguka mfumo, kwa hiyo tukaja tukachelewa kama miezi miwili mitatu kwa ajili ya kuanza huu mradi. Lakini jambo la pili, kumekuwa na huu ukumbi, ni kama ukumbi kwa sisi kama taasisi na viongozi, maana yake ni ukumbi unaotumika shughuli nyingi. Kwa hiyo wakati shughuli zingine zinaendelea, inabidi isimamishe kwanza kidogo karabati, shughuli nyingine iweze kufanyika ili kazi iweze kuendelea. Hiyo na yenyewe pia imekuwa ni changamoto ya hizi. Lakini ziko material ambazo kuna nyakati zilisumbua hizi alcohol. Ndio zichelewesha kidogo kwa ajili ya kuleta, kwa sababu baadaye ilionekana zisiletwe kwa pamoja, zisije zikabaki nyingi afu tutakuwa tuna mtu wa kumuuzia kwa hapo.
Kwa mjini panafikika, kuna parking na Kwa mjitahidi kwenda pia na ushindani wa soko pia linahitaji nini ili ukumbi uweze kufanya kazi muda wote. Tusitegemee tu vikao vya halmashauri. Uweze kuingiza pesa pia kwa ajili ya halmashauri. Asante mwenyekiti.
Sawa,
Nilikuwa na shauri.
Uchumi. Unaweza kuweka utaratibu kwa vijana wote ambao wanataka wanaooa Mbeya mjini, watoa tangazo, kukawa na upunguzo maalum, kwa sababu ukumbi ni fedha zao hizi, kodi zao. Kuwe na upunguzo, yani ukumbi wa halmashauri uwe na unafuu kwa wananchi wa jiji la Mbeya. Mfano wanaooa, wanaofunga harusi, mwenyekiti, watu wawaza mwenyekiti. Inaweza ikawa nzuri zaidi ili kwa sababu ukumbi madiwani wanahusika, tukatoa matangazo kwenye kata, bwana mnaooa bwana, ukumbi wa halmashauri pale uko safi, punguzo ni hili, kodi zenu ziko hapa. Ili tuendelee kutabasamu huko ikienjoy na kodi zao. Asante.
Niongeze hii nguvu ambayo halmashauri wameifanya, sababu kwanza ni heshima kubwa sana kwa hiki wanachokifanya hapa. Msisitizo wangu, kwa sababu tuko mjini, watu binafsi wenye maeneo haya ya kumbi wanajitahidi sana kuyanakshi ili watu wavutike kwenda kufanya shughuli zao. Sasa nilikuwa naomba na sisi hii kasi ifanye nini? Iendelee. Yaani mazingira kwa ujumla, wamezungumza watu wengi, lakini mazingira kwa ujumla ya ukumbi na kadhalika. Lakini kingine ni kwenye bei. Yaani bei, kwa sababu huu ni ukumbi wa halmashauri, unaweza ukaboreshwa ukawa mzuri sana na mazingira yakawa mazuri, lakini bei tusilingane sana na
Pongeze kwa jambo hili kubwa, wewe na mkurugenzi na watumishi wako wote kwa mageuzi makubwa ambayo yanafanyika, yanaonekana. Kumbe unaenda kuwa wa kisasa. Wamesema wajumbe wenzangu kwamba mazingira ya nje yafanane na maboresho ya ukumbi. Sidhani kama nje mtapaacha hivi jinsi palivyo. Maana yake muendelee kufikiria. Naona mambo ya paving na nini, yani mtu akiwa anakuja hapa na sherehe, basi hata picha akikaa pale anapiga. Sababu kumbi hizi zinavutiwa na mambo mengi. Ushindani mkubwa, watu wanajenga kumbi nyingi na nzuri za kisasa. Tunaona City Park pale, wewe bwana akijenga zile kumbi pale. Kwa hiyo ushindani utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tutabaki ukumbi wa Mkapa tunatumia kama serikali. Badala ya kufanyia biashara. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri, lakini mabadiliko haya makubwa, sisi tuwapongeze kama chama kwa jambo hili kubwa ambalo mnaendelea nalo. Asanteni sana.
Ili kulifanya lichangamke, tuwe na vibanda vya kuzunguka. Na vibanda hivi mtu asijenge anayofikiri yeye. Tujenge cha mfano ambacho kila mmoja akija kujenga ajenge kama hicho, ambapo vitajengwa baada ya makubaliano na wale wafanyabiashara husika na halmashauri ya jiji. Lakini baadaye ikikamilika sasa, tukasema hapa chini kuwa na ile surface, afu tuinue tofali hapa, maji mvua ikinyesha maji yanakuwa yanapita katikati. Sasa ili kuimarisha hii huduma ambayo tayari Mheshimiwa Mbunge ameshafanya, tukasema basi tuwe na tuinue ili kule tukiweka zile tofali za kuinua juu, maji yanapita pembeni badala ya kupita hapa katikati ya soko. Na jambo la mwisho, ikishakamilika hizo, watajenga choo pale ili wafanyabiashara wanaofanya hapa wawe wanasema ya kujihifadhi. Sasa hivi wanatumia kile choo kimoja na ofisi. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tumekiongeza hapa, na tuongeza milioni 20 sisi na hizo nguzo 9 kwa ajili ya kuongeza kuimarisha soko ambapo Mheshimiwa Mbunge ameshaweza kujenga.
Sawa. CCM oye. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Mbunge Dr. Tulia Ackson. Tumpongeze Mheshimiwa Mbunge Dr. Tulia Ackson kwa jambo hili kubwa sana ambalo amelifanya katika kata hii ya Majengo. Lakini hajafanya Majengo peke yake. Design ya masoko kama haya kuna baadhi ya maeneo pia amefanya. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza. Lakini niwapongeze pia halmashauri kwa kuona jitihada za Mheshimiwa Mbunge na nyinyi mmeingilia kati jambo hili, endelea kuboresha hili soko ili liendelee kuwa bora zaidi, hata wafanyabiashara wanapoingia hapa wajihisi kabisa kwamba watu wako eneo zuri la kufanyia biashara. Kwa hiyo plani yenu na mchango wenu mkubwa ambao unaendelea kwenye jambo hili la soko, sisi kama chama tunawapongeza sana halmashauri pia, mstahiki meya pamoja na mkurugenzi, lakini na watumishi wote walioko chini yenu. Lakini tuwapongeze pia viongozi wa kata. Nimeona mheshimiwa diwani hapa na viongozi wengine kwa namna ambavyo mlikuwa mnaliomba jambo hili lije, mnapushi wafanyabiashara, kwa sababu lazima lianzie kwenu. Labda lilianzia mahali ndio likamfikia mheshimiwa mbunge, ndio likaja mpaka meya mkalishika na nyie kama halmashauri. Kwa hiyo pia tuwapongeze kwa sehemu yenu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili na sisi tutoe maelekezo tu hapa mstahiki meya pamoja na mkurugenzi. Maelekezo yetu kama chama, kwa sababu kuna mkono wa mbunge hapa, Mheshimiwa Spika, mliweke hili soko liwe lifanane na hadhi ya mbunge wetu. Licha ya hayo mambo makubwa ambayo mmeyafanya, lakini pale ambapo mnaona mnaweza mkaboresha zaidi, Ili wafanyabiashara wakikaa hapa wafanye biashara wakiwa wana relax vizuri. Vyoo na nini, yani sio kuna changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kama jiji. Tuzitatue ili wafanyabiashara wafanye kazi vizuri. Kwa hiyo tuna imani hili liko ndani ya uwezo wenu na mnaweza mkalifanya, na nafikiri wafanyabiashara wana hamu ya kuja hapa.